Nitajaribu kuto kuwa specific zaidi, nitapenda niwe general, lakini kwa swala hilo ambalo umeniuliza la kuhusu ambalo lilianza kuanzia jana majira ya usiku hivi niliona kwenye mitandao ya kijamii na hasa kupitia mtandao maarufu wa Jamii Forum ambao baadaye niliandika kwenye account ya Twitter kuelezea uhalisia, lakini ambacho naweza kusema kwa hatua sasa ni kwamba kamati kuu ya chama bado inaendelea na kikao chake kama ambavyo tulitoa taarifa juzi kwamba ina kikao chake maalum hapa jijini Dar es Salaam, na katika mambo ambayo itakayojadili ni pamoja na masuala ya chaguzi za marudio. Kwa kimsingi mpaka sasa tunavyozungumza hapa hatujatoa maazimio rasmi ya kikao cha kamati kuu. Kwa hata kama jana kinazunguka mtandaoni kwamba kamati kuu imetoa jina la mgombea wa jimbo la Monduli na kipekee ikamtaja mjumbe wa kamati kuu na waziri mkuu mstaafu Mzee Edward Lowassa, kimsingi ilikuwa ni kauli ya uongo na ilikuwa ni uzushi. Ndio maana baadaye jioni nilieleza ukweli kwamba mpaka sasa kikao bado kinaendelea na taarifa rasmi zitatolewa baada ya kuwa kikao kimeshakamilika. Kwa katika maeneo yote, ingawa walijaribu kwa sababu ya interest ambazo zinajulikana wazi kwamba kwa nini Monduli, lakini ninachoweza kusema kwamba kamati kuu haijatoa maazimio yoyote ile, lakini kipekee haijafanya hicho kitu ambacho watu waliamua kupotosha mitandaoni kwamba imemteua Mzee Edward Lowassa kugombea ubunge jimbo la Monduli. Na mnaelewa kwamba Mzee Edward Lowassa bado anaendelea kuwa ni kwa Watanzania wengi ndani ya nchi hii, anaendelea kuwa ni rais wa ndani ya mioyo ya Watanzania.